Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Karibu sana kwa mara nyingine, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kushukuru kwa dhati sana wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo video hii on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. This time nataka nikuletee top 10 ya wanamuziki wa kike Africa Sub-Sahara ambao wanaongoza kuwa na subscribers wengi kwenye mtandao wa YouTube. Nadhani ulitamani kulijua hilo, na now tumeanza na wa kike, alafu baadaye video inayofuata tunakuletea wa kiume. So endapo uta subscribe utakometisha kinoma noma, kwa sababu utakuwa kwanza kupokea video zetu pindi tunaposanuana mambo mbalimbali. Mimi naitwa Nondo Official na hii ni Mino TV. Kwa hiyo ni vyema zaidi tuendelee kuwa pamoja ili kuendelea kuhabarishana vitu vizuri kama hivi. So kwa top 10 artist wa kike ambao wanaongoza kwa na subscribers wengi YouTube, of course Tanzania inatakiwa tujipige kifua kwa sababu tunawakilishwa vizuri sana kwenye hiyo orodha, na nataka nikutajie kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Kama ilivyo kawaida, tukianza kucount wasanii ambao wanafanya poa huwa tunaanza namba za juu tunashuka chini. So tutaanza namba 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 mpaka 1. Hakikisha uko hapo hapo, subscribe kama bado hujafanya hivyo. Namba 10 kwenye orodha ya wasanii 10 wa kike ambao wanaongoza kuwa na subscribers wengi YouTube ni msanii kutoka kwenye taifa la Kenya, anaitwa Diana Bahati. Ndo msanii wa kike ambaye anaongoza, anashikilia nafasi ya 10 huku akiwa na subscribers 986,000. Hao ndio subscribers ambao anao kwenye YouTube na amefanikiwa kukaa nafasi ya 10. Nafasi ya 9 inashikiliwa na mwanadada kutoka kwenye taifa la Nigeria, anaitwa Guchi. Huyo ndo anashikilia nafasi ya 9 akiwa na subscribers milioni 1 neti. Hiyo hao ndo subscribers ambao wanao kwenye YouTube na amefanikiwa kukaa kwenye nafasi ya 9 kwa wasanii wa kike ambao wanaongoza kuwa na subscribers wengi Africa Sub-Sahara. Lakini pia nafasi ya 8 inashikiliwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania, anaitwa Rose Muhando, ndio ambaye anashikilia nafasi ya 8. Yeye ana subscribers milioni 1.1, yani milioni 1 na laki moja. Hao ndio subscribers ambao mwanamama Rose Muhando anao kwenye YouTube na amefanikiwa kukaa nafasi ya 8. Nafasi ya 7 inashikiliwa na The African Princess Nandy kutoka hapa Tanzania, ndio ambaye anasimama nafasi ya 8 akiwa na subscribers milioni 1.2. Hao ndio subscribers ambao Nandy anao kwenye YouTube, total subscribers milioni 1 na laki mbili, 1.2 million. Kwa hiyo amefanikiwa kukaa kwenye nafasi ya 7 kwa wale wasanii wa kike ambao wanaongoza kwa na subscribers wengi kwenye YouTube. Hii ni top 10 na hapo tuko nafasi ya 7. Nafasi ya 6 inashikiliwa na mwanadada nguli wa muziki Afrika, anaitwa Tiwa Savage kutoka kwenye taifa la Nigeria. Yeye anashikilia nafasi ya 7 akiwa na subscribers milioni 1 na laki tatu, 1.3. Hao ndio subscribers ambao mwanadada Tiwa Savage anao huko YouTube na amefanikiwa kukaa nafasi ya 6. So nadhani unanifuata vyema. Nafasi ya 10 ni Diana Bahati, nafasi ya 9 ni Guchi, nafasi ya 8 ni Rose Muhando, nafasi ya 7 ni Nandy, nafasi ya 6 ni Tiwa Savage. Nafasi ya 10 Diana Bahati anatokea Kenya na subscribers 986,000. Lakini nafasi ya 9 inashikiliwa na Guchi ambaye yeye anatokea taifa la Nigeria, ana subscribers milioni 1. Nafasi ya 8 inashikiliwa na mwanamama Rose Muhando, nguli wa nyimbo za Injili Afrika kutoka hapa Tanzania, na yeye ana subscribers milioni 1.1. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Nandy, CEO wa record label ya The African Princess Records, yeye ana subscribers milioni 1 na laki mbili. Na nafasi ya 6 inashikiliwa na Tiwa Savage, mkongwe wa muziki wa Afrika, yeye ana subscribers milioni 1 na laki tatu. Hiyo ni nafasi ya 10 mpaka ya 6. So now nataka nikupeleke kuanzia sasa nafasi ya 5 mpaka nafasi ya kwanza. Top 5 iko namna hii. Ambaye anashikilia nafasi ya 5 anaitwa Ayra Starr kutoka Nigeria. Ayra Starr wa taifa la Nigeria, yeye ana subscribers milioni 1 na laki tano na amefanikiwa kukaa nafasi ya 5 kwenye top 10 artist wa kike ambao wana subscribers wengi kwenye YouTube. Na nafasi ya nne inashikiliwa na Adey kutoka tena taifa la Nigeria, ambaye yeye ana subscribers 1,700,000. Amefanikiwa kukaa nafasi ya nne kutoka taifa lile lile la Nigeria. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Sinach kutoka Nigeria. Sinach kutoka Nigeria ndo ambaye yuko nafasi ya tatu. Yeye ana subscribers 2,100,000. Au kuanzia Ayra Starr, Adey, Sinach wote ni taifa la Nigeria. Na Sinach yuko nafasi ya tatu na subscribers 2,100,000. Nafasi ya pili inashikiliwa na Yemi Alade, mkongwe pia wa muziki Afrika, ambaye yeye ana subscribers 2,200,000. So nafasi ya tano Ayra Starr, nafasi ya nne Adahei anaitwa hivyo, lakini nafasi ya tatu ni Sinach, nafasi ya pili ni Yemi Alade. Hiyo ni 5 mpaka 2. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na mwanadada kutoka kwenye taifa la Tanzania, anaitwa Zuchu all the way kutoka WCB Wasafi, ndo anashikilia nafasi ya kwanza akiwa na subscribers milioni 3. So Tanzania inawakilishwa vyema kwenye top 10 artist wa kike ambao na subscribers wengi kwenye YouTube, na mwanadada Zuchu akiwa anashikilia nafasi ya kwanza. Sio kitu kidogo, Zuchu anastahili kupewa pongezi kwelikweli, kwa sababu kusimama mwamba katika hii miamba ya Nigeria sio kitu cha kawaida sana. Tunaona the way mzigo wa Nigeria unavyotoboa na kufanya mengi makubwa kidunia. So kumuona Zuchu akikaa nafasi hii anastahili kupewa pongezi za kutosha. So bendera za Nigeria katika hii top 10 artist yeye imetoa wasanii watano, lakini Tanzania imetoa wasanii watatu, Nigeria imetoa wasanii sita kumradhi, Tanzania imetoa wasanii watatu na Kenya imetoa msanii mmoja, ambapo msanii wa Kenya ni Diana Bahati, lakini Nigeria ni Gucci, Tiwa Savage, Ayra Starr, Adahehi, Sinach pamoja na Yemi Alade, na Tanzania ni Rose Muhando, Nandy pamoja na Zuchu. So hiyo ni top 10 artist wa kike ambao wanaongoza kuwa na subscribers wengi kwenye YouTube. Nadhani ulitamani kulijua hili, na sisi kama ilivyoada tumeona tukusogezee ili uweze kujua ni wasanii gani ambao wanaongoza. So ni time yako sasa kuniwekea maoni yako kupitia sehemu ya comment. Umelipokeaje hili? Kuna ulidhani kweli kwamba Zuchu angekuwa namba moja katika hawa wasanii ambao wametajwa hapa? Lakini ndio hivyo kwamba amekuwa msanii namba moja na amefanikiwa kuwapiga chini miamba ya Nigeria. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili on time kupokea taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.